Haya, wapenzi watazamaji, karibu kwa kipindi chetu cha leo. Tutaenda kuangazia fasihi andishi na kwa majina ni Bwana Matoke Onani Hesbon. Karibuni sana, tusafiri pamoja katika kazi yetu ya leo. Haya, leo tutaenda kuangazia hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba na mkusanyiko wa hadithi nyingine, na tutakita kambi katika hadithi ya Mame Bakari na Mohamed Khelef Ghassani. Mame Bakari ni hadithi ya tano katika mkusanyiko wa hadithi ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyinginezo ambazo takribani ni 13. Kwa hivyo Mame Bakari, mwanafunzi lazima ujue maana ya mada ya hadithi. Tutakita kwenye hadithi ya Mame Bakari. Mbona mwandishi Mohamed Khelef Ghassani aliamua kuita hadithi yake Mame Bakari? Tutakuja kugundua kwamba Mame Bakari ni jina la mtu, ni jina la mhusika. Baada ya Sara kubakwa, alijifungua kitoto kisichana na kwa kweli kikapewa jina Mame Bakari kulingana na maombi ya babake. Swali letu la leo, kwa maana naamini tumesoma hadithi ya Mame Bakari na tutakita kambi kwenye swali la kwanza ambalo mwanafunzi inafaa ujiandae kwalo. Labda uko kidato cha tatu hata kidato cha nne bado kazi itakufaa sana, maana hadithi ni ile ile, uchambuzi ni ule ule. Karibu. Haya, vijana wamekumbwa na changamoto za malezi. Vijana wamekumbwa na changamoto za malezi. Vijana wamekumbwa na changamoto za malezi. Jadili kwa kuangazia hadithi ya Mame Bakari. Haya, vizuri. Kwa hivyo vijana wamekumbwa na changamoto za malezi. Jadili kwa kuangazia hadithi ya Mame Bakari. Malezi ni swala nyeti na ni swala pana zaidi tunapoliangazia, mwanafunzi ambao unanisikiliza popote ulipo. Maana malezi yanaanzia nyumbani. Baba, mama, ndugu zetu ni walezi nyumbani. Ukija shuleni malezi yapo, mwalimu ni mlezi wa mwanafunzi katika kitengo cha shuleni. Kwa hivyo malezi ni swala nyeti, swala pana kabisa. Kuanzia nyumbani, popote pale tulipo unapata kuna malezi. Kwa hivyo pale vijana ambao utawaangazia ni Sara na Sarina ambao walikuwa ni mashoga wa karibu sana. Kumbuka mwanafunzi, baada ya Sara kupatwa na ile changamoto ya kubakwa na lile radhi jana dume bakaji, tunaambiwa alishindwa kumwelezea yoyote, akashindwa ataanzia wapi, akabaki tu kulia na kuapiza, akilia akilaani, silaha ya mnyonge ni machozi. Maana Sara hangeweza kumwambia babake, anasema baba ni simba. Hata mama angeweza kumwelezea, kwa maana mama mwenyewe hawezi akajitetea mbele ya babake Sara. Kwa hivyo ikabakia tu Sara ni kulia na kuapiza, akalia akalia, lakini akaona hapana, hata nikilia tangu nianze kulia miezi miwili imepita, hajapata jawabu. Amelia amelia amelia, lakini bado hakupata suluhisho. Akafikiria akasema, atakayenifaa wakati wa dhiki, wakati wa shida ni shoga yangu Sarina. Ndipo akakimbilia rafiki yake kumwelezea, ambaye alimpa suluhisho angaa La kuwasaidia kusukuma na kuiweka ile mimba ya Sara kuwa siri, maana Sara hakuwahi mwelezea yoyote siri walizozifanya. Kwa mfano, kuvalia jilbabu. Jilbabu ni vazi la heshima, vazi ambalo linavaliwa na watu ambao wanajiheshimu kama Sara. Kumbuka, hata baada ya kuanza kuvaa jilbabu, hata hapo mbeleni Sara alijulikana kuwa ni mcha Mungu. Hata alipoanza kuvalia jilbabu kama siri ya kuficha ule ujauzito wake, alikuwa jambo la kutisha, maana watu walikuwa wamemzoea Sara kwamba ni msichana ambaye ni mcha Mungu, na kwa hivyo labda ameongeza viwango vya usufi, amekaribia kwa Mungu zaidi kuliko alivyokuwa mwanzoni. Kwa hivyo hata alipoanza kuvalia jilbabu hamkuwa na tashwishi, kwa hivyo ikawa ni siri. Haya basi kunradhi, turudi katika swali letu. Vijana wamekumbwa na changamoto za malezi. Malezi ya vijana na changamoto, tukimwangazia Sara kwa kina. Asante. Haya, kuna changamoto ya unyanyapaa. Unyanyapaa. Kuna changamoto ambayo inawakumba vijana wengi, unyanyapaa. Unyanyapaa ni nini mwanafunzi? Unyanyapaa, nikitumia lugha ya kimayai, unyanyapaa ni stigmatization, ile hali ya watu wanakutenga tu kwa sababu ya hali fulani. Kwa mfano, Sara alihofia iwapo jamii ingejua kwamba amebakwa, iwapo jamii ingejua kwamba ana mimba, lazima angetengwa, angepata unyanyapaa. Hakuna msichana ambaye angetaka kutembea na Sara akiwa na mimba. Hakuna mzazi ambaye angetaka mtoto wake atangamane na Sara, maana tumeambiwa katika hii jamii, iwapo kuna jambo la ubakaji, mwanamke ndiye shetani, mwanaume hana shida. Kwa hivyo Sara ni kweli lazima angepata unyanyapaa, lazima watu wangemtenga, marafiki wangemtenga, jamii ingemtenga, skuli angefukuzwa na mambo mengine ambayo tutayaangazia kutokana na unyanyapaa. Kwa hivyo unyanyapaa ni ile dhana, ile hali ya mtu kutengwa na wenzake kwa sababu ya hali fulani. Nikitumia kimombo na nirudie, ni stigmatization. Watu wanakutenga tu. Kwa mfano kuna magonjwa ambayo yalikuwa yanahofiwa sana. Kwa mfano ugonjwa wa ukimwi, aliyepatikana nao lazima angetengwa, jamii inamuona ni mtu ambaye hafai kukaribiwa na mambo mengine. Kwa hivyo changamoto kwa vijana ni unyanyapaa. Ni changamoto ambayo imewakumba vijana wengi, hata wengine wamejiua kwa sababu ya unyanyapaa, wengine wakatoroka kwao kwa sababu ya unyanyapaa. Kwa hivyo hii ni changamoto kubwa sana katika malezi ya vijana. Kwa mfano, Sara alihofia. Kumbuka, Sara hakuna mtu ambaye alimwonyesha unyanyapaa, maana alikuwa anafikiria, je, jamii itaniona vipi? Wazazi wataniona vipi? Skuli, mwalimu, wanafunzi wenzangu. Kwa hivyo ikawa ni changamoto kwa Sara kama kijana ambaye tunamzungumzia. Kwa hivyo unyanyapaa ni changamoto katika malezi ya vijana. Pili, tuangazie mimba zisizotarajiwa. Hili ni swala nyeti hasa kwa malezi ya vijana, mimba za mapema. Nikisema mimba zisizotarajiwa. Kwa hivyo pole, mimba ambazo hazitarajiwi ni changamoto. Sara alipata mimba, na ukumbuke, sio kwa papara za ujana, sio kwa nia yake, ilikuwa ni ajali kama ilivyo ajali ya barabarani isiyo na kinga. Sara akitoka tuisheni akaweza kubakwa, na kweli ile mimba ya Sara ilikuwa ni changamoto, ikampa shida, mawazo tumbi nzima. Usiku na mchana Sara alibaki kulia bila mwombezi, bila mtu wa kumhurumia, hadi alipokimbilia shoga yake Sarina. Vizuri. Kwa hivyo Mimba za mapema ni changamoto kwa malezi ya vijana, hasa vijana wa jinsia ya kike. Ni changamoto kubwa, kwa maana wengi wamepata mimba, wengine hata wamejiua, tukasema wengine wanatoroka nyumbani, wengine wakapatwa na shida wakatengwa na jamii na kadhalika. Kwa hivyo mimba za mapema ni changamoto kubwa katika malezi ya vijana. Pia swala la usalama. Usalama wa vijana ni swala nyeti. Kila binadamu, awe ni kijana, awe ni mtoto, awe ni mzee, wahitaji usalama. Na ni kweli hata unapomtazama Sara, usalama wake ulikuwa ni changamoto kubwa. Kwa nini? Sara anatoka usiku saa 3 tuisheni, baba yake alikuwa wapi? Labda ndugu zake. Kumbuka tunaambiwa wajomba. Sara anafikiria iwapo wajomba wangemkashifu, ndugu zake wa kiume wangemkashifu. Ni kweli wangemkashifu, lakini mgala muue na haki umpe. Kwa nini? Sara watamkashifu vizuri, lakini usalama wa Sara waliuangazia kweli? La. Labda lile bakaji lilimtazama Sara kila siku akitoka tuisheni, akamuona huyu msichana kumbe anatembea peke yake, akamuona leo vivyo hivyo Sara anatoka peke yake, hana mtu wa kumlinda, baba hakuwepo, ndugu zake hawakuwepo, kila siku akapanga. Kwa hivyo labda ni jambo alilolipanga, kwa maana angemuona Sara akipita peke yake akitoka tuisheni kila siku mida ya saa 3 na Sara huelekea nyumbani, ndipo likapanga kumbaka. Na iwapo babake Sara au ndugu zake au yeyote yule ambaye angeangazia usalama wa Sara, hili jambo tusingelizungumzia. Sara hangebakwa, kwa maana alipanga akamuona kila siku unapita peke yako, kesho tena anapita, kesho kutwa tena Sara peke yake. Kwa hivyo akasema hili ni windo jepesi, hili ni windo jepesi lenye nitalinasa wakati wowote. Na kweli akapanga mikakati, akamtenda Sara ya kumtenda akitoka tuisheni. Vizuri. Kwa hivyo swala la usalama ni changamoto kwa malezi ya vijana. Tusimwangazie tu Sara, tuangalie watoto wetu, tuangalie ndugu zetu, tuangalie jamii yetu, usalama wa vijana. Kwa mfano tunamwangazia Sara. Hoja nyingine, wazazi pia wanaleta changamoto kwa vijana. Vijana wanapatwa na changamoto kubwa. Mzazi anataka tu upite zaidi, uende vipindi vya ziada, usome mpaka usiku. Angalia Sara ni msichana. Haya, vipindi vya ziada ni changamoto. Piling, piling. Vijana wanasoma mpaka usiku wa sijui saa ngapi. Mwangalie Sara. Hivi vipindi lazima wazazi walijua, lazima walitaka matokeo mazuri. Ndio maana ile pressure, nikitumia kimombo, lile shinikizo, mwanafunzi tia bidii zaidi, soma kabisa. Lile shinikizo, ile pressure ikamfanya Sara mpaka asome usiku ili alete matokeo mazuri nyumbani. Na kweli bakaji likapata fursa ya kumnajisi, likapata fursa ya kumbaka Sara. Kwa hivyo vipindi vya ziada, wazazi nyumbani mnaotutazama, pia ni vizuri wanafunzi kusoma vipindi kama hivi vya ziada, lakini pia tuangazie usalama wao, malezi yao kwa jumla. Vizuri, Sara angependa vipindi vya ziada, lakini labda wapange namna ya kumtoa pale skuli alipoenda kwa masomo ya vipindi vya jioni, Labda wamchukulie gari mpeleke nyumbani, au mzazi aende amchukue kisha wafike nyumbani salama. Lakini hivi vipindi vimewafanya wengi hata wakachoka na masomo, wakaona masomo hayafai. Kwa hivyo ni vizuri, lazima vijana wawekewe ule mkazo, ule msisitizo, ili wasome na watie bidii, lakini tusisukume zaidi kupita kiasi. Kwa mfano Sara, kifasihi, wanambinu mnaonisikiliza mnanielewa, lazima Sara kama vijana wengine alishinikizwa, soma zaidi, enda vipindi vya ziada, soma kabisa, ndipo hali yake ikawa dhaifu na mbaya zaidi baada ya kukutana na lile janadume bakaji ambalo tunaambiwa lilimvamiza ardhini. Hadi sasa Sara anahisi Harufu, kutuzi la lile jitu lililokuwa likimbaka. Anahisi ile harufu, tukasema hiyo ni taswira mnuso ya vizuri. Kumbuka ngowaje pia ndani yake kuna chuku, maana Sara alibakwa miezi miwili iliyopita. Anapolia akiwa pale kwenye chumba chake cha malazi, ameketi kwenye kitanda, labda analia, anaapiza, ile harufu anaisikia, harufu ambayo alihisi miezi miwili iliyopita. Kwa hivyo ni chuku kwa tunapoangazia tamathali za usemi na zile mbinu za uandishi wanafunzi. Haya, kwa hivyo vipindi vya ziada tumesema ni changamoto kubwa, na tafadhali wazazi pia vizuri wanafunzi wasome, lakini tuangalie usalama wao. Tusiangalie tu kusoma zaidi, lakini usalama wa mwanafunzi tunaweka pembeni, hapana. Pia kutelekezwa ni changamoto. Kutelekezwa, kutelekezwa, people isolate you. Kumbuka Sara anasema iwapo jamii itajua kwamba mimi nimebakwa, wataniona vipi? Iwapo baba angejua, labda angenifukuza nyumbani, asingeniua. Huruma zake zingemsukuma kunifukuza, niambie nyumba hii Sara uione paa, usikaribie hapa. Kwa hivyo kutelekezwa ni changamoto. Vijana wengi wametelekezwa wakafukuzwa nyumbani. Juzi tukiona kwenye runinga kuna kijana ambaye alitelekezwa pia, maana sijui dada yake alikuwa ni mgonjwa wa kisukari, akampa sijui ni peremende, sukari ikapanda, baba akamfukuza. Kwa hivyo mambo kama hayo ni changamoto zinazowakumba vijana. Kwa mfano Sara mwenyewe anaona, kumbuka mpenzi mtazamaji, Sara kutelekezwa, alifikiria yote nasema Sara alifikiria, maana baada ya kugundua ana mimba alifikiria vile jamii ingemuona. Lakini anaposema hayo yote ni suala nyeti na ni suala lililopo, sio eti ni kitu ambacho hakipo. Vijana wengi wametelekezwa. Sara akifikiria hivyo pia aliona kutengwa kunakuja, kutelekezwa kuna mwandama, jamii ingali mwambaa kama mgonjwa labda wa ukoma na kadhalika. Kwa hivyo kutelekezwa ni changamoto kwa vijana, si Sara tu, wengi wametelekezwa na mambo yamewapata, mambo ambayo ni makuu zaidi na sio makuu kwa njia nzuri. Kwa mfano kwa Sara tunajua hali yake. Pia ukali na ukatili wa wazazi. Wazazi wengine ni wakali kupita kiasi. Kwa mfano tukichukua picha ya babake Sara, ni mzazi ambaye tunaona ana ukatili kwa kiasi. Kwa hivyo hii ni changamoto kubwa. Wazazi ni vizuri tuwe wakali kwa watoto, ni vizuri tuwaongoze, lakini ukali usipite kiasi, kiasi kwamba mtoto anapatwa na shida anaogopa kumwarifu baba yake, baba mzazi, maana anajua baba labda angemuua. Sara kuenda kutafuta yule mwanaume mbakaji. Sara hakuwa anatoka kuzurura. Sara alikuwa akitoka skuli akisoma vipindi vya ziada. Kwa hivyo ndipo akabakwa. Iwapo baba angalikuwa mzuri, ingawaje utakuja kuona Sara aliogopa, hakumwambia baba kwa maana alifikiria baba ni katili, baba ni mkali kupindukia, hangelimsikiliza, hangempa muda wa kujieleza, mbali na kumfukuza au hata kumuua. Kwa hivyo changamoto kubwa sana inaonekana hapa, kwa maana wazazi, sijasema tuwe wapole kwa watoto wetu, lazima tutie ukali, lazima tuwasukume hasa kwa masomo na mambo mengine, lakini ukali usipite kiasi kwamba mtoto anaogopa kukuambia anapopatwa na shida. Kwa mfano Sara ana shida, lakini ana baba, ana mama, wazazi, sio walezi, wazazi lakini anahofia, maana anajua baba ni simba angemrarua. Kwa hivyo tuseme kweli, hata mtoto anaponyea kiwea akikatwi, Mwana anaponyea kiweo hakikatwi. Kwa hivyo kiweo ni thae. Mtoto akijiendea haja haukati kiweo, unampanguza ukamkosha kadhalika. Lakini tusiwe wakali kupita kiasi kwa watoto wetu. Kwa mfano babake Sara, inaonekana kwamba lazima Sara kuhofia alikuwa ni baba simba ambaye angemrarua badala ya kumtetea. Ukiongezea kwamba katika hii jamii jambo la ubakaji linapotukia, mwanamke ndiye shetani, mwanaume hana kosa. Haya vizuri. Kwa hivyo changamoto nyingine ni kukatizwa kwa elimu ya vijana. Kwa mfano Sara. Sara baada ya kubakwa alipata mimba, na ile mimba alianza kuilea akificha ndani ya jilbabu, na ni kweli baadaye tunakuja kumwona Sara akijifungua, na bila shaka elimu ilikatizwa, ilimlazimu abaki nyumbani kukilea kile kitoto chake, na tukabaki kwenye taharuki. Hatujui kama Sara alirudi kuendelea na masomo yake. Maana kumbuka hata hiyo mimba ya Sara ilimpa shida nyingi sana, hata akafikiria kujiua, akafikiria kuavya mimba, lakini akakumbuka sauti ya kitoto ikimwambia mamake katika ile shairi la Abdulatif Abdalla ambalo walikwisha lisoma darasani, mama usiniue. Na yeye akasikia kijanachi kitoto chake kikimwambia kutoka tumboni mwake, mama usiniue. Ndio maana tukakuja kuona kwamba elimu ina umuhimu gani katika jamii. Nikitoka mbali na mada ya leo, elimu ina umuhimu, inazindua vijana. Sara labda asingesoma lile shairi, labda angeavya mimba kama vijana wengine tumeona kwenye hadithi nyinginezo, kwa mfano shoga yake mnajua vizuri. Kwa hivyo labda angeenda kuavya mimba, lakini kwa maana elimu imetumika kama ufunguo wa kuwazindua vijana, ndio maana Sara hakuavya ile mimba. Maana darasani katika ile shairi la Abdulatif Abdalla, Sara ndiye aliyetetea sana kilio cha kile kitoto, naye sasa leo hii akakumbwa na ni salifa kubwa, salifa. Wamemalizia shairi, yeye anabakwa. Sasa aavye mimba ama itunze? Kapatwa na changamoto, lakini aliibuka mshindi kwa maana hakudhubutu kuenda kuavya mimba. Vizuri. Kwa hivyo uzazi wa mapema pia ni changamoto. Sara ni mwanafunzi, lakini akajikuta amekuwa mama. Amekuwa mama. Hata kumbuka akifikiria jinsi mwalimu angemwambia toka shuleni akimfukuza, wewe umekuwa mama kamili. Hii skuli ya wanafunzi, hii shule ya wasichana sio ya kina mama. Nenda soma maisha mbele ya safari. Wewe umekuwa mama na ni mama kamili, sio msichana wala mwanafunzi. Alifikiria, ingawaje mwalimu hakumfukuza, lakini alifikiria iwapo angejua kwamba ana mimba, angechukua huo mkondo wa kumfukuzia mbali. Vizuri. Pia usiri. Vijana wana siri nyingi, very many secrets. Anashindwa hata kuambia watu. Kwa mfano Sara na Sarina walishirikiana kwa njia ya usiri mkubwa, hata wakabuni mikakati ya kuitunza ile mimba, mikakati ya kuficha ile mimba kwa kuvalia jilbabu. Jilbabu inajirudia tena, ni vazi la heshima. Kwa hivyo Sara akaanza kuvalia jilbabu ili kuficha ile mimba, na wakaagana na Sarina kwamba wakati wa kujifungua utakapofika, Sara ataenda mashamba kwa wazazi wa Sarina aweze kujifungulia kule, kwa maana wazazi wa Sarina tunaambiwa wanaelewa. Tukaona maudhui ya malezi, na pale kwa wazazi wa Sarina tunaona maudhui ya malezi bora. Hata kama wanaishi shamba, ni wazazi wanaelewa mwanafunzi, wanaelewa shida za mtoto, wanaelewa kwamba changamoto zipo. Kwa hivyo Sara badala ya kujifungulia pale mjini, kumbuka mandhari ya hadithi ni mjini. Kumbuka pale baba anasema nani akubake, nani akubake pasipo na kukuombea katika mji huu. Kwa hivyo angeenda kule mashamba, aende kujifungulia kule. Pia kuna changamoto ya jinsia ya kike. Sasa hapa sio vijana wote, sasa hapa ni vijana wa jinsia ya kike. Kwa mfano Sara, tunaona jamii yao jinsia ya kike inanyanyaswa.
Jinsia ya kike inanyanyaswa, inakandamizwa. Kwa nini? Sara anasema katika jamii yao iwapo kuna ubakaji, mwanaume hana shida, shetani ndiye mwanamke. Kwa hivyo Sara aliona hata kama angemwambia ndugu yake, angeambia mjomba, angeambia yote, hamna ambaye angemsikiliza, maana yeye ni mwanamke. Na hiyo ni changamoto kwa malezi ya vijana. Vijana wana changamoto kubwa kupitia kwa wazo hilo. Pia utamaduni kandamizi, utamaduni potovu ni changamoto hasa kwa jinsia ya kike. Jinsia ya kike ndio imedhulumiwa pale. Sara anaposema sasa katika jamii yetu panapotukia jambo la ubakaji, mwanamke ndiye shetani, sio mwanaume. Kumaanisha mwanaume ndiye mkosa, ndiye mdaiwa, lakini anaachiliwa huru. Mwanamke ni sasa anaadhibiwa kwa maneno, kufukuzwa nyumbani, kutengwa na jamii. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kubwa hasa kwa jinsia ya kike. Vizuri, kwa maana ya muda tuende swali la pili. Muda uliosalia tuangazie swali la dondoo. Ni kwa hadithi tu ya Mame Bakari hadi labda wakati mwingine tukapopata fursa ya kuangazia hadithi nyinginezo, maana ni nyingi, tuweze maliza zote, wanafunzi na mtazamaji wangu. Haya, vizuri. Dondoo kwa Mame Bakari jui. Haya, vizuri. Alisita alipoitazama ile mijicho iliyokuwa. Bila shaka swali la dondoo linakuwa ni vijisehemu kutegemea na alama. Kwa hivyo moja, lazima tueleze dondoo au muktadha. Ni lazima ni alama 4. Haya, kwa hivyo moja tumesema katika dondoo, swali la kwanza ni kuulizwa kuelezea muktadha wa dondoo, ambapo tutafanya ni alama 4. Ba wakauliza tambua tamathali za usemi zilizotumika katika dondoo. Kwa hivyo hapo zinategemea, labda niseme alama 2, alama ni 2. Pia mwisho swali ambalo huwa linabeba alama nyingi kwa maswali ya dondoo, jadili jinsi mrejelewa. Jadili jinsi mrejelewa alivyoathirika na matukio ya hapo awali. Haya, alama ngapi pale? 14. Haya, vizuri. Kwa hivyo tunapoangazia dondoo, Alisita alipoitazama ile mijicho iliyokuwa ikisema kimya kimya lugha ya msamaha. Eleza muktadha wa dondoo. Ni maneno ya mwandishi. Kumbuka unapojibu dondoo, anayesema anamwambia nani, wako wapi na sababu. Ngawaje kuna wakati mwingine hakuna mtu anaambiwa mwingine, mtu anajisemea au maneno ya mwandishi, lakini mkondo ni ule tu, alama ni nne. Kwa hivyo alisita alipoitazama ile mijicho iliyokuwa ikisema kimya kimya lugha ya msamaha. Eleza muktadha wa dondoo. Kwa hivyo haya ni maneno ya mwandishi akimrejelea Sara alipotoka kwenda kuona bakaji lilokwenda kumbaka msichana mwingine, likipigwa na raia ambao walikuwa wanamkosoa kwa vitendo vyake vichafu. Vizuri, kwa sababu ya muda tuharakishe. Tambua tamathali za usemi zilizotumika katika dondoo. Tambua tamathali za usemi zilizotumika katika dondoo. Alisita alipoitazama ile mijicho. Kuna kejeli, mijicho, kejeli, sarcasm. Kuna kejeli. Kwa hivyo utasema kuna kejeli. Kejeli kwa tuambia mwandishi amesema mijicho. Kumbuka anaikejeli, ameidunisha. Pili, alisita alipoitazama ile mijicho iliyokuwa ikisema. Kuna tashhisi. Tashhisi. Tashhisi ni personification. Mijicho ikisema kimya kimya lugha ya msamaha. Mijicho haiwezi kasema, mimi Matoke nitasema, lakini mijicho haiwezi kasema. Kwa hivyo kuna tashhisi na kejeli, mwanafunzi wangu unipate. Cha jadili jinsi mrejelewa alivyoathirika na matukio ya hapo awali. Muda hutaniruhusu niandike, kunradhi mwanafunzi, utanisikiliza upesi. Kuna kufukuzwa skuli, alifikiria. Kumbuka Sara hakufukuzwa, lakini alihisi kwamba angefukuzwa skuli. Kuna kutengwa na jamii, tukaona Sara angetengwa na jamii kabisa. Pia alipata mimba ambayo haikutarajiwa, alivamizwa chini akabakwa na lile bakaji. Pia kuna fikra za kuavya mimba, fikra za kutoroka nyumbani, akafikiria vipi, akaanza kuvalia jilbabu ili kuficha ile mimba hadi wakapanga. Kumbuka mambo yote yaliyotukia baada kabla ya hili tukio, alivyoathirika na matukio ya hapo awali, before, zungumzia yote, jinsi aliona jamii ingemuona, vile angefukuzwa skuli, vile alihofia baba kumfukuza. Kwa hivyo mwanafunzi na mpenzi mtazamaji, nashukuru kwa kuchukua muda wako kutazama kipindi cha leo. Tukutane majaliwa. Asante.